Na utaona ajabu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akwambia wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, yani jueni hakika mali yenu na watoto wenu ni fitna. Sasa je, tusiwe na mali? Je, tusiwe na watoto kwa sababu ni fitna? Maana yake hapo ni mtihani. Kuwa na mali na kuwa na watoto ni mtihani. Je, mtihani huu utaweza kufaulu wewe ama huwezi kufaulu? Je, mtihani huu utaweza kupita ama huwezi kupita? Mwangalie Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuwa akitoa khutba. Alipokuwa katika mimbara anatoa khutba, mwida akaingia Sayyidina Hassan na Hussein, na huko amevaa nguo ndefu, nguo kama zile, wakaja na huku watembea watoto wadogo, wakaanza kutembea wakaanguka. Basi Mtume katika khutba ikabidi aikate khutba, ende akawachukue na awabebe wote wawili. Akakata khutba kwa sababu ya kuona wajukuu zake Hassan na Hussein wameanguka. Baada ya kukata khutba, aliporudi katika khutba akasema, alwaladu majbanatun mahzanatun majhalatun mabkhalatun. Asema mtoto anaweza kukufanya wewe ukawa mgumu, ukawa bakhili, anaweza kufanya wewe ukawa mjinga, anaweza kufanya wewe akakuhuzunisha, akakufanya wewe ukaogopa. Kisha akasoma wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, yani mali ni fitna na watoto ni fitna.